Audhubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, leo tena tumekutana kujuzana mawili matatu, lengo na makusudio ili tuweze kunufaika sote. Na leo tutazungumzia hili tatizo ambalo ni mtambuka, tatizo sugu, ambalo tatizo hili linakumba watu wengi wakiwa vijana upande wa machipukizi, yani bi maana vijana watoto, hususan kuanzia ile miaka ya 14, 15 kuendelea, ambapo wanakuwa wamebaleghe, hususan vijana wa kiume hata vijana wa kike. Tatizo lenyewe ni kupiga puchu au wengine wanaita masterbation au punyeto au kunyonga au kukwea mnazi au kupiga gita. Lina majina mengi kulingana na maeneo husika. Baadhi ya watu huwa wanaingia kwenye sekta hii kwa sababu ya vishawishi. Amekuta mwenzake anafanya na yeye anajikuta anaiga mkumbo. Na wengine huwa wanafanya, wanaingia kwenye hii sekta kulingana na ile wanaita kuwekeana dau, yani kucheza kamari, kwamba nani atafikisha mbali ili aweze kupewa pesa. Na hii inatokea sana mashuleni. Utakuta vijana walio boarding wanaenda uani, yani chooni, wanapanga mstari. Wakishapanga mstari, basi wanaanza kujichua, bi maana atakayerusha mbali yale mani yake ndio atakayepewa pesa. Yani wanakuwa wamewekeana dau ima 500 500, 1000 1000. Basi wanafanya ile zoezi, kweli atakayerusha mbali akifikisha tu ile sehemu ambayo wengine hawajafikisha, ile pesa yote anakusanya yeye. Na baadhi yao huwa wanafanya hiyo masterbation lengo na makusudio kwa ajili ya kupunguza hamu na matamanio ya mwamko, muhemuko wa kimwili, kwamba anaona akioa au anaona akienda kinyume, anaona hii itamsababishia maradhi. Sasa kwa nini apate maradhi? Kwa nini asumbuke, atoe pesa hivi na hivi? Ndio anaamua kufanya masterbation, lengo na makusudio kwa ajili ya kuondoa ile mchemko wa mwili, yani ya kujiridhisha mwenyewe. Hii ni kwamba anakuwa anajidanganya. Yeyote anayefanya masterbation anakuwa anajidanganya. Sasa umechukua kitu mfuko wa kulia, alafu umekuja kuweka mfuko wa kushoto. Wewe unadhania umefanya sahihi, kumbe uko unajidanganya. Lengo na makusudio ni kwamba kwa yeyote anayefanya masterbation madhara yake ni mengi na ni makubwa, hususan kwa vijana hawa ambao ndio ameanza labda form 1 mpaka form 4 amemaliza hali yako iko anafanya hiyo kitu, mwingine anaendeleza mpaka form 6 anafanya hiyo kitu, mwingine anaenda mpaka chuo, mpaka mwingine anamaliza anafanya hiyo kitu. Matokeo yake anakuja kuyaona akishaoa. Wengine wanapata kabla hajaoa, ile miguu kuwa inamuuma miundi akitembea kwa muda mrefu au akikaa muda mrefu, ule mfupa wa makalio unakuwa umelika kwa kiasi kwamba hawezi kukaa mkao mmoja kwa muda mrefu. Na pia upande wa uwezo wake wa kumbukumbu unapotea kutokana na ametumia nguvu nyingi sana kutoa kalsiamu nyingi katika mwili wake, na pia ametumia nguvu nyingi sana kutoa majimaji yale ambayo ni ya uhai katika mwili wake. Hasa anabaki anazorota taratibu taratibu, na akishaoa ndio anakuja kudhihirika mengi sasa upande wa nguvu za kiume. Uume hauwezi kulingana na umeshanywea, yani bi maana ile kupeleka mbele kurudisha nyuma, anakuwa anaathiri ile mishipa ya uume, kwa sababu ngozi ya mkono ni ngozi ngumu, halafu ni ngozi baridi, na ngozi ya mwanamke ile ya sehemu ya siri ni ngozi laini, alafu ina joto kiasi kwamba akifika pale kwa ajili ya tendo la ndoa nani hisia inakataa, kwa sababu mwili umeshazoeshwa kwamba panatakiwa iwe ngozi ngumu alafu na pia iwe ngozi baridi ili kutafuta joto kwa muda mrefu na aweze kufika kileleni. Sasa yeye hivyo vyote ameshavivuruga, na pia ameshavuruga ule mfumo wa hisia, kwa kiasi kwamba akifika tu pale anawahi kufika kileleni, yani anashusha mzigo mapema kabla ya mwenzake. Kwa hiyo madhara mwanzo inaonekana ni kawaida, lakini baadaye inakuwa ni kero kubwa. Wengine inafika kipindi mpaka wanatengana na wake zao, sababu kubwa ni hiyo madhara ya masterbation. Na kwa wanawake waliofanya hiyo masterbation, kwamba madhara yake ni makubwa pia, anakuwa hana hamu ya kufanya tendo la ndoa na mumewe, na hata akifanya Anafanya tu kwa ajili ya kumridhisha, lakini yeye hapati ladha yoyote, wala hapati faida yoyote, wala hapati ule msisimko wote. Kwa wanawake wengi wanakuwa na wenyewe wenye kutaabika sana na hili swala, ambao linapelekea wanawake wengi kuingia katika hii hali ya usagaji, kwa sababu anakuwa akikutana na mume wake akifanya tendo la ndoa hahisi ladha yoyote, hahisi kuenjoy, yani anakuwa tu anafanya kama vile kutekeleza tu ule wajibu, lakini maumivu anayopata pia ni makubwa na ni makali. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa wameingia kwenye hili swala la usagaji, sababu kubwa katika ujana wao wamepitia haya mambo ya kujichua. Mwanamke aliyepitia hiyo michezo ya kujichua ni kwamba maadhila na madhara anapata mengi. Kwanza, hamu ya tendo la ndoa anakuwa hana. Halafu pia inapelekea kuvuruga pH, yani yule mfumo mzima wa wale bakteria katika ulinzi wa uke wake anakuwa amevuruga. Na ile hisia pia anaivuruga. Kwa sababu gani? Anakuwa ni mikono yake tu ametumia kujichezea, au wengine wanatumia haya madude ya kisasa, wengine wanatumia baadhi ya matunda, lengo na makusudio waweze kujifikisha kileleni. Sasa inakuja kuwa mtihani kwake akikutana na mwanaume, yani mume wake, akifanya naye tendo la ndoa haenjoy wala haisi ladha. Kwa atafanya tu vile kwa kumridhisha mume wake, lakini kwenye upande kwamba ana enjoy au anahisi ladha, hiyo jambo linakuwa halipo. Na hiyo inapelekea sana wanawake kuingia katika hili swala la usagaji, kwa sababu kule ndio ni sawa sana kujichua. Kwa mwanamke yeyote anayepitia kujichua au wanawake wote waliopitia kujichua, wengi wao wameangukia kwenye hili swala la usagaji, ndio wanaona hapo wanafikishwa kileleni. Na ukija kuangalia wengine wana waume zao kabisa, lakini akifanya tendo la mume wake haenjoy, akikutana na mwanamke mwenzake akifanya hayo mambo ndio anaenjoy. Ni sawa sana mwanaume aliyepitia hii swala la masturbation, akifanya tendo la ndoa na mke wake haenjoy, isipokuwa akitoka kenda kuchepuka ima bafuni au chooni akajichua yeye mwenyewe ndio anaenjoy, anarudi ndani analala, anapata usingizi mzuri kabisa ule fofofo, ambapo mpaka mke wake anabaki anastaajabu. Sasa mke wake anabaki ana mawazo na hasira ambazo asubuhi akiamka atazimalizia kwa watoto wake, sababu huku ndani hajaridhishwa wala hajafikishwa kileleni. Kwa yeyote aliyeathirika na masturbation, au mwanamke au mwanaume, sasa solution ni lipi au kitu gani ataweza kutumia ili kiweze kuondosha yale madhara yote yaliyosababishwa na masturbation? Kwa sababu wengi huwa wanatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, na hali ya kuwa mtu yeyote aliyefanya masturbation hana matatizo ya nguvu za kiume. Ifahamike vizuri, mtu yeyote alifanya masturbation, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwa mwanaume hana matatizo ya nguvu za kiume, kwa mwanamke hana matatizo ya nguvu za kike, isipokuwa yeye matatizo yake makubwa ni madhara yaliyosababishwa na masturbation. Hayo yakiondolewa, nguvu za kiume zitakaa vizuri, kwa mwanamke hamu yake itakaa vizuri. Nini atumie? Chukua Kabongo Power iloweke katika asali kwa muda wa siku 2, uyanike juani. Baada ya hapo unaweza kuchuja ukawa unatumia kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja kabla ya kulala kwa muda wa siku 5. Ukitumia kwa muda wa siku 5, wewe mwenyewe utakuja kuleta mrejesho kwamba hapa sasa nimerudi katika uasilia wangu. Lakini ikumbukwe, usijichue tena. Bimaana kujichua ni vile kutumia mikono yako kupeleka mbele ume, kurudisha nyuma. Hiyo ndio tafsiri nyepesi ya kujichua, kwa sababu kujichua unapoteza nguvu, unapoteza hamu, unapoteza ladha ya kuliendea lile tendo la ndoa, ambapo kwa mke wako atakuwa anapata matatizo makubwa zaidi, au kama wewe ni mwanamke, kwa mme wako ndio atakuwa anapata matatizo makubwa zaidi. Cha msingi tujilinde na tujitunze upande wa hili swala la masturbation. Tuwalinde watoto wetu na pia na si wenyewe tujilinde si wenyewe. Kwa wale ambao waliopitia huko kwenye masturbation, kuna vishawishi huwa vinabaki, inaitwa alosto ya masturbation, ambao kwamba hii inayopiga ndiyo ya mwisho. Na kushauri na pia shikilia msimamo wako. Kama umechukua maamuzi ya kuacha, wewe ambaye hujaacha, jitahidi uache na uweze kushikilia huo msimamo wako wa kuweza kuacha kujichua, bi maana masturbation. Kwa suluhisho ni hilo. Ukiwa umeathirika, tumia hiyo Kabongo Power, hayo madhila na madhara yote yataondoka, na pia Usikilie msimamo wako wa kuweza kuacha moja kwa moja.